Chomoza, a hub of hope.
Karibu mtazamaji wa Chomoza TV. Mimi naitwa Joff Mulenga na kwa wasaa huu nataka nikupe nafasi ya kujifunza kuhusiana na somo la kusifu na kuabudu. Tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Bavuma. Kwa sehemu kubwa kabisa leo atakufundisha jinsi ya kusifu, lakini tutaanza sehemu kubwa sana kwenye kuabudu, kuabudu katika roho na kweli. So fuata nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki, utapata nafasi ya kujifunza na kufahamu vitu vingi sana jinsi ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
Mpenzi mtazamaji wa Chomoza TV, ninakukaribisha sana katika muda mzuri huu ambao Mungu ametupatia kuweza kushirikishana pamoja kwa habari ya kuabudu. Kwa majina ninaitwa Bavuma, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mshirika wa PEFA Mlima wa Bwana chini ya Bishop Noel Urio. Basi mpenzi mtazamaji, ningependa sana tushirikishane habari hiyo ya kuabudu. Kwa kiwango kikubwa sana sasa hivi tumebadilika kwa kiwango kikubwa sana kama watu tuliookoka au waimbaji na wanamuziki. Dunia imebadilisha mfumo wetu wa kuabudu na kumsifu Mungu. Tumeanza kusifu tukijua tunamsifu Mungu, lakini hatumsifu Mungu. Na kuna vitu ambavyo Mungu amekuwa akinishirikisha, Roho Mtakatifu amekuwa akinishirikisha kwa habari ya kumwabudu Mungu. Nitapenda sana tuangalie katika Warumi sura ya 12 na ule mstari wa kwanza mpaka wa pili. Pia tutaangalia Daniel, nitasoma kwa kifupi kifupi. Ukiangalia Warumi sura ya 12, Mtume Paulo anaongea kwa habari na anatusii kwa habari ya kuitoa miili yetu kuwa dhabihu takatifu mbele za Mungu, maana hiyo ndio ibada yenye maana. Ukisoma translation ya Kiingereza, ile ibada yenye maana inaongelewa kama worship, ambayo Mungu ndio inamgusa na ndio Mungu anayohitaji. Lakini imeongelea, imezidi kusema ya kwamba tubadilishwe na kufanywa upya nia zetu, tusiifuatishe namna ya dunia hii inavyoenenda. Kwa nini? Kwa sababu tumeshabadilishwa mfumo wetu na kufanya namna ambavyo dunia inafanya, ambavyo sivyo. Lakini pia tukiangalia Daniel sura ya kwanza, tukisoma habari ya Daniel pale, tunaona mfalme Nebukadnezar alimtuma yule ambaye ndo alikuwa mkuu wa wale maaskari, akawa amemwambia awatafute watu na akatoa vigezo, awatafute vijana, akawa ametoa vigezo kwamba ni vijana ambao wako sharp kwenye uelewa wao, vijana ambao wenye ufahamu na hekima na maarifa yote. Lakini baada ya kuwatafuta, mfalme akaagiza wabadilishwe majina yao. Majina yakabadilishwa. Kwa nini? Mfalme alijua kabisa kwamba kwenye kubadilisha majina, majina yamebeba siri kubwa, yamebeba ile hatima ya yule mtu. Tunaangalia, ukiangalia Daniel alibadilishwa jina, ambaye maana ya Daniel, ukiangalia maana ya Daniel, Daniel is God is my judge, yani Mungu ndio hakimu wangu. Daniel akabadilishwa jina, akaja akaitwa Belteshazzar, ambao ukiangalia Belteshazzar maana yake ni protect the life of the king, yani kulinda. Alisimama kama mtu anayelinda maisha ya yule mfalme ambao ni Nebukadnezar. Lakini tukiangalia tena Anania, walikuwa vijana wanne. Ukiangalia Anania, naye Anania akabadilishwa jina akawa Shadrach, ambapo ukiangalia maana ya Anania, Anania maana yake ni grace, yani neema, mercy, yani huruma. Akabadilishwa jina lake akaitwa Shadrach, ambao Shadrach ukiangalia ni command of Aku, yani Aku alikuwa ni Babylonian moon, god of moon, yani ni mungu wa mungu mwezi wa Wababiloni. Kwa nini? Naomba tuishie hapo hapo. Kwa nini walibadilishwa majina? Walibadilishwa majina kwa sababu ili waweze kuoperate kwa ule ufalme ni lazima waenende na tamaduni za ule ufalme. Sasa twende moja kwa moja. Maana ya kuabudu, maana halisi ya kuabudu ni kumhofu Mungu, kumwogopa Mungu. Tayari ni act of submission. Watu wengi tunajua kuabudu ni habari ya namna nyimbo unavyokuwa ni ya haraka au wa polepole. Unapoongelea kuabudu, kuabudu ni habari ya maisha binafsi, mahusiano ya binafsi ya wewe na Mungu. Kile kinachotoka kwa namna ya wimbo ni expression, yani ni udhihirisho wa kile ambacho tayari kiko ndani ya mtu, ambacho ndicho kinachotakiwa kufanyika. Sasa tukiangalia ni namna gani tunatakiwa kufanya hivi vitu, tunatakiwa kwanza Kama watu ambao tuko katika Kristo, tumekuwa kiumbe kipya, tunatakiwa kwanza kujikita kwenye neno la Mungu. Kwa sababu huwezi ukamwabudu Mungu kwa kiwango zaidi ya kile unachomjua. So unatakiwa kumjua Mungu kwa usahihi ili umwabudu kwa usahihi. Kushindwa kumjua Mungu kwa usahihi itakufanya kumwabudu Mungu kusiko kwa usahihi. Na ndio maana kwa kiwango kikubwa sana maandiko yanasema katika Yohana sura ya 4, wakati pale yule mwanamke Msamaria na Yesu wanajibizana, unakuta maandiko kama yule mwanamke Msamaria anamwambia Yesu kwamba sisi tunaabudu katika mlima fulani. Habari hiyo. Lakini Mungu Yesu Kristo akawa anamwambia ninyi mnaabudu msichokijua. Kwa hiyo kumbe kuna wakati unaabudu ukijua unamwabudu Mungu, kumbe humwabudu Mungu. Kwa sababu maisha, swala la kumwabudu Mungu sio swala la kimchezo au sio swala kama tunalolichukulia kawaida kama tunavyolichukulia. Kwa habari ya upigaji, kwa habari ya uimbaji, waimbaji wengi sasa hivi sasa tunachokifanya tumechukulia talent au natural gift tumezifanya kama ndiyo spiritual gift. Kwa sababu kupiga au kuimba hicho ni kitu ambacho mtu anaweza akazaliwa nacho na kila mtu anaweza akafanya, anaweza akaimba, anaweza akapiga kinanda, anaweza akapiga chombo chochote, kila mtu anaweza kufanya. Lakini baada ya kuwa tayari umeshakuwa katika Kristo, zile spiritual gift, yoyote ambaye anayekuwa katika Kristo, Roho Mtakatifu anaachilia ile spiritual gift ndani yake. Ndio unakuta roho ya ualimu ndani yake, unakuta karama ya ualimu, unakuta karama ya uinjilisti ndani, healing, uponyaji. Kwa hiyo hivyo vitu vyote, hizo spiritual gift zinatakiwa zi operate pamoja na zile natural gift. Na maana kama ni mwimbaji, natakiwa nikisimama niimbe watu wapone. Nikisimama niimbe watu wampokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini sasa hivi tumechukulia kwa kiwango kikubwa sana kwamba zile talent ambazo ndo natural gift ndo tumezifanya kama ndio spiritual gift. Kwa hiyo ninakuwa ninatumia muda mwingi sana kuangalia ni namna gani sauti yangu itoke, ni namna gani mziki upigwe, sio namna gani ninampa yule Mungu, sio ninampa nani, ni namna gani. Kwa hiyo tumekuwa satisfied with the means and the process to worship and not the one whom we are worshiping. Tumeridhishwa na ule mchakato wa kumsifu na kumwabudu na sio yule tunayemwabudu. Umeshawahi kujiuliza kwa nini unafanya mazoezi ya kuimba? Umeshawahi kujiuliza kwa nini unafanya mazoezi ya upigaji? Umeshawahi kujiuliza hivyo vitu? Na unatumia muda gani kufanya mazoezi ya kuimba? Unatumia muda gani kufanya mazoezi ya kupiga? Huo muda unaotumia wa kufanya hivyo ni muda gani unao wa personal time, muda wako binafsi na Mungu kwa ajili ya kuhuisha kile kitu ambacho kipo cha kiroho ndani yako? Umechukua muda gani kufanya hivyo? Kuna vitu vichache nilikuwa nataka tuangalie hapa. Nataka tuangalie vitu vichache hapa. Ukisoma Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 14 mpaka mstari wa 11 mpaka mstari wa 14 hapo. Tutasoma tu kwa kifupi hapo, alafu tuone habari ya wana wa Asaf. Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 na mstari wa 11 hapo mpaka wa 14. Maandiko yanasema, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema, ikawa makuhani walipokwisha kutoka patakatifu, kwani makuhani wote walikuwapo, walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao. Tena Walawi waimbaji ambao humo ndani ya Walawi ni pamoja na wapigaji na waimbaji wote pia, yani Asaf na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa Kama mmoja, wakisikizisha sauti moja kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti zao, wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikawa amini, sorry, ndipo nyumba ikajawa na nguvu, naam nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma. Wale wapiga panda, waimbaji na wapigaji walipokuwa wanafanya, kwa sababu maandiko yanasema kusifu kumewapasa wanyofu wa moyo, na tukumbuke Mungu ni roho, na wao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Namna unavyojiconnect, kwa sababu unapoongelea habari ya kuabudu ni muunganiko kati ya uungu na uwanadamu, lakini kwa habari ya nini ya so unaweza kusema ni divinity, connection between divinity and humanity through the spirit of God. Kwa hiyo ile roho ya Mungu aliyeko ndani yetu ndio anatuunganisha kufanya vitu kwa namna ya kiroho, kuunganishwa na Mungu. Kwa hiyo unaona wapiga panda na waimbaji walipokuwa wakipiga, utukufu wa Mungu ukashuka ukaijaza nyumba. Ulivyoijaza nyumba ya Mungu, makuhani hawakuweza kufanya chochote. Ni mara ngapi imetokea kanisani kwako? Ni mara ngapi imetokea kanisani kwako unaona mnapoimba, mnapomsifu na kumwabudu Mungu, utukufu wa Mungu unaijaza nyumba, na kuhani anaishia kufanya declaration, matamko na maombi, ibada ikaisha. Mara nyingi tumekuwa tukiangalia ni ratiba, tumefuata ratiba kwamba ratiba fulani iishe, ifanyike kwa wakati, lakini tumesahau ya kwamba swala la kumsifu na kumwabudu Mungu ni swala ambalo linamhitaji mtu mwenyewe binafsi, ni mahusiano, maisha ya Mungu, ya mtu binafsi na Mungu. Leo tumejikuta waimbaji wengi tunasimama madhabahuni tunafanya tu kama show, nisikize tu sauti inatokaje, nione ninaimbaje, lakini matokeo ya kile ninachokifanya haionekane kwenye ulimwengu wa roho. Tunahitaji kurejea. We have to refocus our worship to God. Tunatakiwa turejeshe ile ibada yetu na kuabudu kwetu kwa Mungu. Mara nyingi tumeangalia kwenye ibada fulani, ninapoenda kwenye ibada nivaaje, nionekanaje, niimbaje. Tumesahau kuandaa mioyo yetu. Tumejisahau kujiandaa kwamba ninaandaaje moyo wangu kwa Mungu, ninajiandaaje ninapokwenda leo, Mungu nataka nikutane nao. Lakini tumechukua muda mwingi sana kuangalia ni namna gani nitaonekana, na muda mwingine hata tunachelewa kwenye services, tunachelewa kwenye ibada. Kwa hiyo tumeweka yani we put our worth to ile worth, ile thamani tumeweka kubwa kwenye namna ambavyo tunaonekana na namna tunavyoimba, na sio thamani tumeiweka kwa Mungu tunayemwimbia na tunayemwabudu Mungu. Na hiyo roho yako ambayo imeunganishwa na Mungu ndiyo roho ambayo through it you can worship and praise God. Kupitia roho hiyo, katika roho ndio unaweza kumwabudu Mungu kwa usahihi. Na hiyo kweli, the truth is word. Kweli ipo katika neno la Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, mimi ndiyo njia, kweli na uzima. Kweli ipo katika neno la Mungu. Kwa unapomtafuta Mungu kupitia neno lake, unaipata kila habari ya ukweli ya namna ya kumwabudu Mungu, namna inavyostahili. Tusikae kwenye namna za kumwabudu, tusiangalie tumetumia muda mwingi sana namna ya kumwabudu, lakini tubadilishwe ili tufanye kwa usahihi. Kuna hii statement napenda tuweze kuiandika kwa wale ambao tutakuwa tunasikiliza, unaweza ukaiandika na itatusaidia. We can be so focused and preoccupied with how we sound and play instrument, but we have no time to give it to him. Tunaweza tukachukua muda mwingi sana kuangalia ni namna gani tunapiga, ni namna gani tunaimba, lakini hatuna muda wa kumpa yule ambaye tunatakiwa kumwimbia. Muda wa kumpa yule, unakuta muda mwingi unakuwa ni msisimko. Ni kweli tutasimama pale, unaweza ukanena kwa lugha, lakini maisha yako ya nyuma, maisha yako ya nje ya madhabahu yamekaaje? Kama mwimbaji, kama mpigaji, tunatakiwa kuwa makini sana. Lakini pia we are expert at the means and very rare we get to the end.
Mara nyingi sana sisi ni wajuzi wa zile namna za kumwabudu, namna za kumsifu, lakini mara chache sana tunafika kwenye lile kusudi ambalo ni kumwabudu huyo Mungu. Ninakusihi siku ya leo, Mungu abadilishe ufahamu wetu na Roho Mtakatifu atusaidie ili turejee katika namna sahihi ya kumsifu na kumwabudu Mungu inavyostahili. Baba, ninakubariki, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye ametufundisha. Ninakusihi Roho Mtakatifu ukaendelea kutufundisha na kutusaidia kupitia ujumbe huu, Mfalme wa Amani, ukatusaidia kurejea na kufanya yale yaliyo sahihi kwa ajili ya utukufu wako. Hatutamani tena kuangalia namna hasa za kukuabudu na kukusifu, lakini tuweke ufahamu wetu namna ambavyo Mungu utatusaidia kujua ni namna gani, Mfalme wa Amani, tutasimama na kufanya kile kilicho sahihi ili kilete matokeo sahihi. Mfalme wa Amani, dunia isitubadilishe, lakini sisi tubadilishe ulimwengu. Ulimwengu usitufanye kukuabudu wewe kwa namna wanavyotaka, lakini sisi tuwabadilishe ulimwengu na kufanya namna vile ambavyo Mungu unataka tufanye kwa ajili ya utukufu wako. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Amen.
Mimi nikushukuru sana kwa kutenga muda wako na kututazama. Naamini ya kwamba kuna vitu vingi vikubwa ambavyo umejifunza leo kuhusiana na kumwabudu Mungu wetu. So kama utakuwa na chochote tuandikie hapo chini kwenye comment, tuandikie na tutafurahi sana kama utauliza swali. Kama utakuwa na kitu chochote ambacho unatamani kujifunza zaidi, utapata nafasi ya kutuandikia, alafu sisi tutapitia maswali yako, tutaendelea kukujibu hapa hapa kupitia Chomoza TV. Mimi naitwa Joff Mulenga, asante sana kwa kututazama.